Tangia takriban kama wiki mbili hivi, na ni timu hiyo ya Hull City, ambapo timu ya Hull City ilipata ushindi dhidi ya mabingwa wa ligi kuu nchini Gor Mahia kwenye mechi ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa Moi Sports Centre Kasarani katika hapa jijini Nairobi. Hull ilishinda mechi hiyo mabao 4-3 kupitia matuta ya penalti. Timu hizi mbili zilikuwa zimetoshana nguvu suluhu bin suluhu muda wa kawaida.
Have to score.
It's Kevin Omondi versus Callum Button. Kevin Omondi, full concentration. Button makes himself big. Kevin Omondi. Oh, saved by Button. His left arm just stretched and denied Kevin Omondi an opportunity to score, as has been Boniface Oluoch. Can Boniface Oluoch restore the hopes of the nation? And it's the centre-back, Robbie McKenzie. And it's so inside. Well, this one is over. And Hull City win this contest between them and Gor Mahia. Well taken penalty by centre-back.
Started slowly, but towards the end they grew strong as the shootout went on.
Yeah, listen, the penalty shootout's a penalty shootout. Who wants to go and take it? Some of them have never taken penalties before, I think. So, but we, the penalty gods were on our side today. We've got and won. Anyone can win a penalty shootout, as we all know. Today we had a little bit of fortune. Another day, we could have gone to the home side.
It's a showcase, and I thought my players showed the talent that they are, the talent that they've got. I'm just disappointed for the players that weren't allowed to play today. I mean, it's pathetic. I mean, the match commissioner, I had permission from Hull City to play the whole team. For some weird reason, they said it's a FIFA match. I mean, it's a disgrace.
Kocha Gor Mahia Darling. Tusikie basi kauli za baadhi tu ya mashabiki wa Gor Mahia ambao kwamba mashabiki wa Gor Mahia walikuwa wamejaza uwanja wa Moi Sports Centre Kasarani, hata nafasi ya nzi kutua haikuwepo, lakini tusikie tu baadhi ya kauli baada ya matokeo hayo ya jana.
Hiyo ball imekuwa poa kabisa.
Imekuwa poa.
Wacha wakuje mpaka Man U. Kitu yenye iko kwa Gor walishaogopa. Walishaogopa, wanajua sasa ni Hull City ndio maana waliogopa. Lakini sisi tunajua tuko sawa.
Mimi nimefurahi sana. Nimeona Gor wamecheza poa, lakini hatuja win. Hiyo ndo kitu tuna feel ka tunaenda home, hatuja celebrate sana. Tulikuwa tuna expect tunaenda ku celebrate, Gor wanaenda ku win on time 90 minutes, lakini saa hiyo haija happen. Nimeona game imeimprove sana, hata wase wa Hull City venye wamecheza poa, lakini wameona competition imekuwa high, na mimi naona game iendelee tu hivyo.
Tukiendelea hivyo tutacheza poa. Naona Gor venye hali venye wanaenda, venye wanaendelea ni poa sana, lakini wako very strong, eh? Wako sawa, lakini game ilikuwa tu fair.
Ashiria Kameta ambaye sikupata kauli yake. Na mpenzi mtazamaji, tuliuliza kauli ambayo inafungamana na Hull City na Gor Mahia, na tulikuwa tunauliza, nafikiri ni mwenzangu Ahmed Abul aliuliza, je, hii Hull City iko katika nafasi ya ngapi? Maanake ilishuka daraja chini, si ndio?
Naam,
Kangapi?
Kwanza, okay.
Sema.
Wacha nijibu swali lako la kwanza. Umeuliza kwamba mchezo wa Hull City na Gor Mahia kama umeturidhisha. One, kitu kimoja usingojee Mkenya aridhike. Lakini nakwambia wale watoto walicheza. Mimi nilikuwa nangojea kwamba coach wa Hull City atasema nyinyi bakieni. Wakumbuka kuna Olympic ilikuwa ni Zambia ilivyofunga Italy. Coach wao aliwaambia nyinyi mtaenda nyumbani na miguu.
Nitaenda nyumbani na
Sasa nilikuwa nafikiria huyo coach wa Hull City atawaambia nyinyi mtabakia, mimi nitaenda na Gor Mahia.
nitaenda na Gor Mahia.
Manake ushindi ulikuwa na wa Gor Mahia.
Na nusura afanye hivyo.
Uliona ngapi wewe?
Ha?
Percentage 70 na 30.
Ha? Kameta. Kuna washindi ambao walishinda jezi ile original. Kangaya na jezi na Kevin Mayaka na Valentine Makori.
Yes.
Karibuni, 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 karibuni. Karibuni kizilizala, yani wajua tena. Kwa sawa? Karibuni sana.
Vipi bana?
Salimieni alafu msimame.
Wewe ndiye wewe ndio mganga kabisa wewe.
Karibu sana.
Ukasema na akakua.
Sasa tusimame, naweza simama hapa mbele kidogo, au sio?
Yes. Karibu, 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 karibu.
Majina? Majina?
Jina langu ni Valentine Makori.
Unapenda boli eh? Naona mpaka mvaa jezi la Gor Mahia bwana.
Ndio.
Timu kubwa.
Ndio timu yako hiyo. Bros manja nini? Karibu karibu, kuja karibu hapo. Chana Mkangai bwana, sikutishe kabisa.
Waje mimi nisome na Valentine eh?
Simama na Valentine.
Sawa, nami ni Kevin Mayaka.
Majina?
Yes. Kwa jana, kwa kweli vile umeuliza swali yako, tumeridhishwa because ile performance ambayo Gor Mahia iliweza kutupa, na it is an international team that ambayo imeleta so many players from different countries, and Gor Mahia is now a team that we need to look at. Na pia my appeal is to the people who are in charge for the sports in this country. They need to wake up and think about the sports of our country. Yes.
Shabiki shakiki wa Zilizala, lakini analeta kizungu kingi hata mpaka karibu Mkangai atufanyie akuwe mkalimani bana.
Nachanganyikiwa baba.
Karibuni sana na wajua nyinyi ndio washindi wetu wa nini jezi ile original ile Zilizala Viwanjani.
Asante.
Nimesahau ni macha yangu, lakini ningekuja nao mimi.
Ungekuja nalo bana, lakini sasa kwa hivyo
Fanya subira.
Ni vile tu
sisi wa tukisema kwa hivyo jezi
kusema mnafanya,
Tutasema na kutenda eh?
lako hilo Mkangai pia mpatie mrembo hapo tavaa
sio?
Mpe kamete.
Kameta hizi zako.
Mimi napewa zawadi hii, sio?
Naam, mpenzi mtazamaji, endeleeni kusema nasi kupitia kipindi hiki chako cha Zilizala Viwanjani. Sitakuzawadia maana tulikuuliza kauli ambayo ilikuwa inafungamana na Hull City, na hao basi ndio washindi wetu. Kulikuwa na mmoja ambaye pia alishinda lakini atatuzwa na Ahmed Abul ambaye yupo jijini la Kisumu, huku akivaa hizo jezi zao. Tuendelee mbele, au sio? Tuangalie basi matokeo ya ligi kwamba Kakamega Homeboyz ilaza Chemelil Sugar mabao mawili kwa nunge, Posta Rangers wakaduaza mabao 2-1 na Nzoia Sugar, huku Tusker wakishindwa na Kariobangi Sharks mabao 2-1, huku msururu wao wa michuano mitatu bila kushindwa ukifika kikomo. Haraka basi tuangalie msimamo huo wa jedwali la ligi ya humu nchini. Jedwali hilo likoje? Manake hivi ndivyo mambo yalivyo hadi sasa tunavyozungumza. Gor Mahia wapo kidedea licha ya kwamba hawajacheza michuano kama mitatu. Mathare United katika nafasi ya pili. Gor Mahia wamevuka katika mabano ya alama 30 wakifuatwa na Mathare United, Ulinzi Stars katika nafasi ya tatu, Sofapaka nafasi ya nne, Bandari nafasi ya tano. Ni ligi hii ya taifa ya humu nchini. AFC Leopards wanaingia katika nafasi ya sita, Nzoia Sugar nafasi ya saba, Kariobangi Sharks 8 mgongoni, 9 Kakamega Homeboyz, huku Posta Rangers wakifunga udhia katika nafasi ya 10 kwa jumla ya alama 19. Tutachambua kwa kina, lakini kwanza na kuacha na kauli ya siku, tupumue kidogo, tumeze mate, kisha tukirejea tutachambua, na pia nitajaribu kumtafuta mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula ambaye ameenda Lakeside City of Kisumu. Kwa hivyo usicheze mbali.